Ni mchezo ambao ulikuwa una ugumu ndani yake. Tuwapongeze Coastal Union. Coastal Union wamekuja kivingine. Wamekuja kwa namna ya kuhitaji matokeo, lakini wanahitaji matokeo kwa timu gani? Timu yetu ni bora zaidi. Tunashukuru Mungu, wametupa challenge, wametupa changamoto, tumepambana, wachezaji wetu wamejitoa, tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Goli moja limetupa alama tatu. Alama tatu ndio kitu muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tumepata ushindi. Na tumpongeze sana Pacome Zouzoua. Na hii ndio maana ya kuwa na maprofessional player. Tuna mtu na Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amekuja kwa gharama kubwa. Kumbuka Pacome Zouzoua, kuna watu walitangaza kwamba wanamchukua msimu huu. Unaelewa?
Sasa msimu haujaisha bado.
Ndio, tunaelekea mwisho. Kuna watu walitangaza kwamba ni wakwao. Umeelewa bwana? Na wakasema amechoka kuchoma sindano za mama wajawazito, akamkosea radhi. Lakini tulimsamehe. Tumwambie kwamba Pacome Zouzoua hawezi kwenda kucheza timu inayotumia wazee, timu inayochanganya na kuku na mbuzi, hawezi. Leo hii tumeona kuna wazee wako Benjamin Mkapa mpaka sasa hivi wana siku 4 wanalala pale. Hawa wazee ni wazururaji katika taifa, hawana makazi ya kukaa, wamekwenda kufanya fujo Benjamin Mkapa. Serikali ni nyakati sasa za kuangalia hawa wazee na wale waliowatuma. Wanakwenda kufanya fujo kwenye uwanja wa taifa, uwanja ambao unahitaji ulindwe. Wazee wamekwenda. Kwa hiyo tuseme kwamba Pacome Zouzoua man of the match mara tatu mfululizo, hawezi kwenda timu ambayo ina vibabu na mbuzi. Eh bwana,
Wazee ambao unawazungumzia wao wakihanikiza meneja wa uwanja Mlinde Maone aweze kuondoka au apate likizo. Nini hasa nadhani wao wanakitaka zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
tumuombe waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu wake Hamisi Mwinjuma, hawa wazee na wale waliowatuma kamateni, wekeni ndani. Kumbukeni hawa wazee walikuja na kutoa tamko wakasema akikatwa ndani ya eneo au nje ya 18 mchezaji Chaze huwa
Mchezaji?
Chaze huwa kwamba watakwenda kungoa viti. Wazee walitoa tamko la kungoa viti, mnakumbuka? Sasa tunawauliza, walingoa viti au kungoa? Walingoa viti na kuuliza wakungoa. Walingoa pale Benjamin Mkapa wakatia hasara. Leo hii wazee hao wanakwenda kushinikiza meneja wa uwanja aondoke. Kumbuka kwamba meneja wa uwanja amewekwa na serikali. Meneja wa uwanja ni serikali. Nyinyi wazee mna siku 4 mnalala pale, mnakwenda kufanya nini? Huu ni uharibifu. Wanakwenda kufanya furugu kwenye taifa. Wanatakiwa waangaliwe sana hawa.
Baada ya mchezo huu Captain, mnakwenda kucheza dhidi ya Wakamikate Azam FC. Wametoka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo, kuelekea mchezo huo, kwa upande wenu kama Young African haiwatishi na ushindi mlipata leo mwembamba?
Tuambie Azam, Azam mmejeruhiwa na Singida Black, na sisi Dar es Salaam Young Africans tunakuja kuwajeruhi. Huu ni muda wa kisasu, almuda kadidara wa sahala alkisasu haku.
Na Kiarabu ndani.
Hicho kilugha cha kwetu, mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Misri kule Cairo. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu nimewapokea na niko Dar es Salaam Young Africans.
Ndugu zako hawa washaingia.
Almasri. Wasaidia nimewapokea.
Wewe Jumatano mapema kabisa.
Ndio maana wakasema wamefurahi kupokelewa na sisi. Kwa hiyo ni muda wa kisasu, alkisasu haku almuda kadidara wa sahala. Yaani ni kisasu, muda wake wa kisasu umefika. Ndiyo maana ya hili. Kwa hiyo tuambie Azam, tutakwenda kuwafanya vibaya. Hatuko tayari kupoteza mchezo wowote. Mwananchi popote ulipo, shikamana, pambana.
Yes sir.
Tunakwenda kuchukua alama tatu kutoka kwa Azam. Mlizovuna zinatosha mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa huu shekhe. Tayari watu wanarudi uwanjani, sisi tuchape kombe letu.
Vipi mtamsupport mtani Jumatano?
Mimi siwezi kumsapoti, siwezi kusapoti wahalifu, nishasema hatuwezi kusapoti wahalifu, na ili wanadhihirisha wazi wanaendelea kufanya uhalifu. Wamewatuma wazee wakafanya fujo uwanja wa Taifa. Na mimi nikwambie kitu kimoja, ule uwanja itafikia hatua hata waliotangulia walioujenga moja kwa moja watakuwa wanasikitika, tutakosa neema na baraka za Mungu. Wewe waganga upeleke wewe. Taarifa nilizoanza, wanakaribia wiki nzima waganga wanapishana mule. Leo hii na vibabu vimeomba nafasi ya kuingia vimenyimwa, vinakwambia vinataka meneja aondoke. Tumpongeze sana meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, anafanya kazi kubwa sana. Ule uwanja unatakiwa utumike katika kusoma mashindano ya Qur'ani, utumike katika mikutano ya watumishi wa Mungu. Leo hii unamwita mtumishi wa Mungu. Eh bwana, Mwamposa budoza, unawaita wazee, unaingiza mbuzi, unaita vibabu. Bwana we,
Wanachanganya mambo.
wanachanganya mambo.